Swala la Bishop Gwajima nimeiona pia mimi jana. Nilikuwa natoka kanisani nikaiona, kwa nikana naifuatilia huku niko kwenye gari narudi nyumbani. Nafikiri swala la kufungiwa kanisa sio swala zuri. Mimi kama kiongozi wa dini siwezi kufurahishwa kuona kanisa limefanyaje? Kanisa limefungiwa. Hatuna hayo mambo kwanza Tanzania. Wanaofungiwaga makanisa ni wale ambao wanafanya vitu nje ya sheria, wanaleta mambo ya ajabu katika jamii, mara kuogeshana uchi, mara yani kuna vituko vituko vya makanisa vile, mara mi ni Mungu ndo nimemuumba hadi rais hadi serikali, mara yani kuna vitu vituko. Serikali naona no, hii ni upotoshaji. Lakini kwa kanisa kama la Ufufuo na Uzima, kwa misingi yake, mafundisho yake, waumini waliopo katika taifa letu, kufungiwa ni jambo ambalo hata wewe unashtuka kwamba kuna kitu gani kinachoendelea. Lakini mimi IPM kwa akili yangu, najua mimi sometimes kuna vitu huwa naviangalia kwa upana sana. Katika mambo ya nchi haya kuna mambo mengi sana. Ndio maana mengine mimi naamwaga kukaa kimya kutokana na uelewa ambao ninao mimi. Unajua kwenye nchi linaweza likatokea tu jambo, kuna kitengo kinaitwa kitengo cha propaganda kwenye nchi. Unaweza tu ukaambiwa bwana IPM wewe leo nenda juu ya meza kunya pale. Kwa sababu kunakuwa kuna jambo la kitaifa litakuwa lifanyike hivi, si ndio? Alafu kuna jambo jingine limetokea tena huku. Sasa badala taifa lisikilize jambo la kitaifa, kunakuwa na msanii sijui bana Simba na Yanga chezeni leo. Mnaua huku mnacheza huku. Sasa I'm not sure, yani kuna vitu vingine, yani ninakuwa na maswali mengi, especially Bishop tayari ameshaingia kwenye siasa. Inaibua vitu vingi sana kwenye akili yangu, lakini ndio maana sasa kama mimi kama mtoto, askofu ni mtu mkubwa sana, mimi siwezi kucompete naye. Mimi ni mdogo sana, ni mhubiri mchanga bado. Nimetoka kwenye Uislamu juzi tu, hata sijajua vizuri Biblia. Kwa hiyo nakuwa mgumu sana kucompete naye katika mambo haya. Lakini mambo ya system pia sometimes katika huduma kuna vitu vingi. Mimi sikatai kuna kukosea kwenye huduma. Lakini wakati mwingine kwenye huduma sisi wachungaji huwa kuna maneno tunayazungumza kutia watu moyo. Mtu kaja kanisani anakuambia, mchungaji, mimi nikitoka hapa naenda kujiua. Kwa nini? Anakuambia bwana, hela niliyokuwa naitegemea nimezulumiwa, nyumba imelipuka moto. So unamwambia tu Mungu anakupa gari baada ya wiki mbili. Sema amina. Ah, ndisho habari sema amina bwana. Mtu ndo kakufuata bro. Unafikiri yani unavyomwona daktari, unaona wale wanaenda kupata ushauri na kazi ya utumishi wa Mungu ni kama daktari tu. Mtu anakuja yani ndo yani kafika mwisho. Unaona? Yani yuko mwisho kabisa, yuko mwisho. Sasa uwezi ukamwambia kwamba bwana wewe hii issue ilivyo wewe unakufa tu. Hapana. Unamwambia wewe unapona. Yani wewe hii ngoma unapona. Ni kansa kabisa, kaoza, titi lote limeoza. Kumwambia unakufa, mwambie unapona. Kwa yako maneno sisi wahubiri huwa tunayaongea. Sawa, ni kwa ajili ya kufanya watu imani zao zifanye zikue, zipande juu. Kwa nielewe. Nimesema sasa utataka kwenda kuunganisha sasa. Mimi nimesema tu kuna vitu ambavyo waumini wetu huwa inabidi tufanyeje? Tuwape moyo ili wasikate tamaa, ili wasife, ili wasijiue na kadhalika. Mwenyezi Mungu alimwamuru punda afanyeje? Azungumze wakati wa Balaam, si ndio? Mwenyezi Mungu hataki Balaam aende huko, yeye akawa analazimisha aende huko. Basi Mwenyezi Mungu, Balaam akawa anampiga yule punda, anampiga, anampiga. Punda anaona malaika mbele. Anamzuia, yani yule malaika anamzuia punda asiende, sababu hataki Balaam aende kule anapokwenda. Kwa hiyo kikatokea nini sasa basi? Malaika anamzuia punda. Punda akaona vipi? Balaam anampiga, anampiga. Mwisho wa siku punda akakaa chini ya miguu ya Balaam. Maandiko yanasema Balaam hasira ikawaka, akampiga kwa hasira. Maandiko yanasema Mungu akafunua kinywa cha nani? Cha punda. Punda brother anazungumza Kiswahili. Habari ya saizi mimi ningekimbia. Punda anaongea. Sasa yako mambo ambayo Mungu anaweza akafanya. Mungu anaweza akazungumzisha, kama anaweza akamzungumzisha punda akaongea na Balaam. Mwenyezi Mungu ashindwi. Ni ile tu hali ya kwamba tupo kwenye kizazi cha kubeza, kila kitu mtu unabeza. Sasa kwa sisi ambao tunamwamini Mwenyezi Mungu, sidhani kama ni kitu cha kubeza, ni kuamini tu kwamba Mungu anaweza yote. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja alikuwa anakimbizwa na watu wabaya, akafika sehemu kukawa kuna shimo.
Akafanyaje? Akaingia kwenye lile shimo, pango. Alipoingia kwenye ile pango, buibui wakaja wakatanda pale. Walivotanda buibui, manake Allahu Subhanahu wa Ta'ala akaamrisha wale buibui watengeneze kama vile ni miaka 1000 iliyopita lile shimo halijafanyaje, hajawahi kuingia kiumbe yeyote mle. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawa ndani ya pango. Wale maadui waliokuwa wanakuja kumkimbiza ili wamuue, walipofika pale wakasema huyu atakuwa humu. Lakini sasa hamna, hawezi akawepo humu wakati buibui wanaonekana hapa ni kama ni miaka 100 hajaingia mtu, kwa sababu eneo ambalo hajaingia mtu linafanyaje? Linaonekana. Huo muujiza ukiusema leo utaonekanaje? So utabezwa. Kwa hiyo mimi siwezi kupinga miujiza. Sasa mimi naamini Mwenyezi Mungu anaweza akafanya chochote. Yeye ndiye muweza. Wanasema alladhi lahu milki samawati wal ardh. Mimba ilipatikana bila mwanaume. Sasa ndio vitabu vinasema hivyo. Wa isqala Isa bin Maryam ya bani Israil inni wa rasulullahi ilaykum musaddiqin lima baina yaday min at-taurat mubashshirun bi rasul yati min ba'di ismu Ahmad. Mwenyezi Mungu anampa Miriam, Mariamu, anamwambia utapata mtoto, ila huyu mtoto utumii mwanaume. Biology the branch of science, ndio? Inadili na vitu viwili biology, viumbe hai wakiwepo watu na wanyama. Na huwezi ukazaa mwanamke bila nini? Bila mbegu za mwanaume. Qur'ani inasema maji machafu. Lakini inawezekanaje sasa? Mariam akatokewa na malaika akamwambia utapata mimba this time, lakini hii mimba sasa hivi upigwi show. Ambia hey, bila show. Ambia hey, itawezekanaje? Mariam anasema mimi ni bikira. Maana bikira ni mwanamke ambaye hajawahi kuingiliwa na mwanaume. Itawezekanaje? Akamwambia lisilowezekana kwa mwanadamu linawezekana kwa Mungu. You never know, labda system imeona nini? Labda imeona sababu alikuwa mbunge, you never know vision yake. Ukiangalia ni Mr. Tanzania, you never know, maybe system iliona okay, you need kiti, you never know. Si ndio? Sasa hivi vitu mimi najizungumzia mimi, sio kama ndio iko hivyo, lakini najizungumzia mimi. Sasa kufunga kanisa tu kawaida kawaida tu ni jambo fulani la kufikirisha sana. Kwa nini kanisa lifungwe? Sasa ukiangalia kiupana kwa mtu ambaye tu unatumia tu akili zako za kwamba okay, ni kanisa tu au kuna labda kuna mapinduzi, maybe kuna revolution, you know, vizuri, ambayo system inaona. Unajua system tunasema kurugenzi ya usalama taifa ni jicho la mwisho la nchi. Kwa wale wanachungulia mpaka mwisho, wanajua yani wewe unijui mimi zaidi ya usalama wa taifa, wewe unijui. Usalama wa taifa najua mimi nina michepuko hadi michepuko kama ninayo, lakini ila sina. Lakini nielewe. Nakula nini, navaa nini, nalala wapi, kila kitu wanajua, nimezaliwa wapi hivi, yani wanajua kila kitu. Sasa you never know, labda wameona nini ambapo ngoja tubane, si ndio? Kwa sababu ya kile ambacho wanakiona, mimi sijui. Lakini mimi kama kiongozi wa dini siwezi kufurahishwa kwamba kanisa lifungwe, waumini wahangaike, waende hivi, warudi hivi. Hakuna mhubiri yote mwenye ana akili timamu anaweza akafurahishwa. Mmoja akasema labda kanisa likifungwa wale waumini watahamia kwako. Sijamuona mimi muumini yoyote wa Gwajima akija kusali kwenye kanisa langu. Kwa hakuna faida yoyote zaidi sana kanisa, watu wale wanahangaika, watakuwa waabudu. Kwa hiyo kuna mambo mengi ya kufikirisha, kuna mambo mengi ya utata hapo ndani. Unaelewa vizuri. Kwa hiyo siwezi mimi nikalizungumza moja kwa moja au nikawa msemaji wa moja kwa moja juu ya swala hili, lakini kubwa zaidi naamini serikali yetu hii ni serikali sikivu sana. Sidhani kama inaweza ikafungia kanisa moja kwa moja. Mimi naamini watalifungulia tu ili kanisa, ni vile tu mambo mengine yanaenda kwa sheria na kanuni. Viko vitu tu maybe wanamalizia litafunguliwa. Mimi naamini tu hivyo. Siamini kwamba linaweza likafungiwa moja kwa moja na kadhalika. Lakini ni ile pressure sasa ya waumini, pressure ya baba askofu kuona kwamba kwa nini hatusali, kwa nini watu na kadhalika, vitu kama hivyo vinavurugika ndani ya huduma na kadhalika. Sasa katika swala la imani, mimi ninachoweza kushauri watu wawe watulivu, kwa sababu unajua serikali haitishwi, la kwanza. La pili, hakuna mtu aliyewahi, babu yangu mimi aliwahi kuniambia hivi, hakuna mtu aliyewahi kushindana na serikali akashinda. Babu yangu alikuwa anavusha pantoni pale Kigamboni, ilikuwa kazi yake kuvusha ile pantoni, mzee Kitwana. Hamna mtu pale feri amjui. Aliniambia hakuna mtu ameshawahi kushindana na serikali akashinda.
Kwa hiyo nakuhusia mjukuu wangu, fanya mambo yote usishindane na serikali. Aliniambia hivyo nikiwa nakuwa kabisa. Kwa hiyo isifike hatua tukashindana na serikali, kwa sababu hautoshinda, utaumia tu, kwa sababu hamna aliyewahi kushindana na serikali akashinda. Huwezi kushinda serikali. Kwa hiyo kuna kauli tu za kuzungumza nzuri, naelewa vizuri. Na mimi namuomba Mwenyezi Mungu kupitia press hii kanisa lifunguliwe. Namuomba sana Mwenyezi Mungu ili watu waendelee kuabudu, kusiwe na kauli za utata, huyu anasema hiki, yani kusiwe na hayo mavutano, kwa sababu hayana maana, hayana afya katika taifa. Sisi tunamheshimu Askofu Gwajima, ni askofu wetu, lakini pia tunaiheshimu serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Usipotukanwa bado mtoto, usipodharauliwa bado hujakuwa, wasipokukejeli bado haujaelewa maisha. Haya ni mambo ambayo maandiko yalishazungumza. Ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 5, 11, 12, 13, anasema furahini pindi watu watakapowauzi na kuwanenea kila neno baya la uongo kwa ajili ya mwana wa Adamu. Furahini na kushangilia, kwa maana thawabu yenu ni kubwa juu mbinguni, kwa maana hivi ndivyo walivyowafanyia manabii waliokuwepo kabla yenu. Mimi siwezi kuwa na majibu ya kutosha ya kuwapa watu ambao hawako tayari kuelewa. Ni ngumu sana kumlazimisha mwanamke akupende kama yeye hayuko tayari kukupenda. Na tunalazimisha kwa sababu hatujajua kanuni ya ndoa. Mwanamke anataka utii na mwanaume ndio kumpende. Tunachukua tairi ya bajaji unaenda kuingiza kwenye skani, ndio kinachotokea. Usipokubalika na usipoeleweka na watu, utafika unapokwenda. Hakuna maono ambayo wewe Mungu atakupa afu watu wayaelewe wote. Kila mtu kuna watu wake Mungu amewaandaa. Nuhu aliambiwa ajenge safina, mji kasoro bahari Morogoro. Nani angeelewa? Si walimtukana, wakaenda kunya mavi kwenye safina. Kwa hiyo mimi maono nilionayo watu hawezi, sio wote wataelewa bro. Mwingine atakuita mpigaji, mwingine atakuita muongo, lakini wako watu wanakuja wanafanikiwa. Kwa hiyo mimi niwaambie tu watu wa Geita, IPM nakuja, watafanikiwa. Lakini nikitaka kuanza kuwa na evidence hapa, mimi nimewaambia, kuna mmoja anasema kuchinja haipo kwenye Biblia, Yesu hakuchinja. Soma Luka 22:7. Yesu na wanafunzi wake wanachinja. Mimi sitoi vitu kichwani, mimi natoa kwenye maandiko. Mimi ni mtu wa evidence. Ni vile sipendi midahalo, na wameshaniomba sana midahalo. Mimi siwezi kufanya midahalo kwa sababu naamini dini sio ya kushindania. Dini ni ya kueleweshana. Ukielewa unafuata, uelewi unaacha. Hivyo. Kwa hiyo watu wa Geita wawe tayari tu. Mimi nina kitu naamini, nina kitu kikubwa sana ambacho nitawapatia, maisha yao yatabadilika. Sasa shida hatusomi. Unajua shida ya sisi wa Kristo hatusomi Biblia. Ibrahimu alivaa kanzu, Isaka alivaa kanzu, Yakobo alivaa kanzu, Daudi amevaa kanzu, Yesu amevaa kanzu. Mimi IPM nikivaa kanzu Muislamu. Sasa ndio maana narudia pale pale, huwezi ukashindana na mtu ambaye kapanga kupinga. Yaani unajua kuna mtu kapanga, mimi nataka nimpinge hata kama ni kweli, mimi nampinga. Huwezi kushindana naye. Kwa kanzu hajazuiwa Mkristo kuvaa. Ni sawa sawa na sanda. Sisi Wakristo hatutaki kuzikwa na jeneza. Mimi IPM msinizike na jeneza la milioni 10, ndanyanyuka niwapige makofi. Nizikeni kawaida. Unachukuaje milioni 10 unizikie mimi? Maskini wapo, wajane wapo, ombaomba wapo. Haya ni mambo ya magharibi yameletwa katika nini? Katika jamii zetu na katika imani. Yesu alivikwa sanda kaka. Kasome maandiko vizuri. Petro akamkuta analia, akashika sanda hivi. Sasa hebu ipeleke hii kwenye jamii kwamba IPM anasema Wakristo wazikwe kwa sanda, uone hayo matusi. Na wanakutukana kwa sababu hawajafundishwa, hawasomi maandiko. Kwa hiyo ndugu mwandishi wa habari, kanzu Ibrahimu alivaa, Isaka alivaa. Kwa hiyo sio dhambi na wewe ukivaa pia. Yeah. Mavazi ni mavazi tu. Dunia ya leo tunakubaliana tutuvaeje, tunakwenda tunapotaka. Wako wanaokwenda na nguo nyeusi kwenye furaha na wako wanaokwenda kwenye uchungu na nguo nyeupe. Kwa hiyo ni vice versa. Wako wanaokunywa bia msibani na wako wanaolia msibani. Wote wako msibani. Kwa hiyo misiba ya leo ni tofauti na ya zamani. Zamani msiba unakwenda sura imepauka, leo unavaa makeup. Kwa hiyo tuishi tu brother, tusicomplicate mambo. Tu magharibi. Tumeiga yani, tumeiga magharibi. Kwa sababu maandiko yameandika humo, Yesu amezikwa na sanda. Unajua siku hizi bro, hakuna mambo ya uongo. Rafiki yangu alisema kagugu, nenda kagugu huko. Utakuta mzigo huo hapo, sanda hiyo hapo. Wote Ibrahimu, Isaka, Yakobo, wote manabii wa kale wote walizikwa na sanda.
Kwa sababu hapakuwa na mambo, unajua kule makaburi sio ya kuchimba chini, sio unawekwa kwenye pango hivi. Unachukuliwa sanda yako, unafungwa hapo, unatulizwa hapo, basi marashi nini, linawekwa jiwe, tayari kaburi. Yaani sawa sawa mtu aniite wewe mwanamke, siwezi kujisikia vibaya. Sasa mimi najua mimi ni mwanaume na napeleka moto tu vizuri. Kwa vitu vingine kubali tu brother. Sasa mwisho wa siku, kwa nini useme Muhammad ni mtume wa shetani wakati rais wako anamwamini ni mtume wa Mungu? Si ndio brother? Waziri mkuu anaamini huyu ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Tuheshimiane kwenye imani. Na hiki ndio ninachowachanganya hiki. Watu walitegemea mimi nitukane Uislamu. Yaani ningetukana Uislamu ningekuwa rafiki sana wa watu wengi. Lakini mimi siwezi kutukana Uislamu, haujanikosea kitu. Hapa kuna waandishi wa habari wa Uislamu, si ndio? Hivi ukiona mimi nakutukana, wewe utajisikiaje? Bwana IPM anatutukanaga, utajisikiaje? Acha kwamba kuja si unaweza ukaja, hela sina nguvu. Acha masuala ya hela. Tuchukulie tu huyu jamaa anatutukanaga. Wewe utajisikiaje? Si jihadi inaanza. Tayari ikianza tayari tunapandikiza chuki kwenye nini? Kwa waumini, kwenye jamii, sio jambo zuri. Kwa mimi kukiri Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu naishi na watu ambao wanamwamini ni mtume. Sasa leo hii niseme sio mtume yule ni shetani, wanaomwamini watanionaje? Alafu mimi IPM ni mhubiri ninayehubiri watu wote, na sitengenezi double standard hapa. Ndo wito wangu. Sijatumwa kuhubiri chuki, nimetumwa kuhubiri upendo. Ndio maana wanaweza wakaja Waislamu, naweza nikapigiwa simu na Muislamu, naweza nikapigiwa simu na shekhe, naweza nikatumiwa ujumbe kwenye WhatsApp na shekhe mkubwa tu katika nchi. Kwa nini? Kwa sababu wameona kwamba okay, jamaa tukani. Sasa ningekuwa natukana inakuwaje? Alafu Tanzania si nchi ya amani. Mkristo kamuoa Muislamu, Muislamu kamuoa Mkristo. Matusi hayajengi, upendo ndio unaojenga.